Yangu piga ndu wakitakuwa na baba. Na
Niamuze tu usiku kukuja hapa, nikapata mwenye nimemzika kwa hao watu wote ni Okumu, na akaanza kutuchapa na kutufukuza.
Haswa sana huyo Okumu ni nani kwako?
Ni polisi wa hapa Murumba mkubwa wa hapa, mwenye yeye ndiye alikuwa amesimamia.
Murumba kwa senta.
Okumu ni askari wa Murumba hapa. Ako kwa sekta gani?
Polisi
Ako ni kiwango gani cha polisi hapa? Ni mkubwa wa polisi?
Ndio mkubwa.
ni mkubwa.
Okumu ndio mkubwa wa polisi.
Yeah.
Okay, ndugu karibu. Jose karibu wewe.
Yeah.
Wewe aliyekufa huyu ni aliyefufuliwa nani wako?
Ni baba yangu.
Na ni muda gani ambao amemzika ndo akamfufua?
Ni mwezi mmoja na wiki 2.
Mwezi mmoja na wiki 2.
Yeah.
Unaweza kuwa na sababu ama unaweza jua kwa sababu gani amefufuliwa?
Sijui, ndio nataka tujue.
Haujajua. Okay, sawa sawa. We mama, tuambie unajua ama hauelewi kitu yote?
Mimi saa 11 nimepata simu semeji yangu wakipiga nduru wakiniita kwangu wanafufua baba. Nimeamuka nikaanza mbio mpaka jinsi nilivyopata bodaboda nikakuja hapa. Nilipofika niliingia nikawauliza, nyinyi na kina nani ambao mnafufua baba? Wakaniambia sisi ni polisi. Nikawaambia polisi wa wapi? Wanafufuanga mwili bila court order. Court order sisi hatuna. Baba mnamfufua ana makosa gani? Ama court order imetoka wapi na mbona sisi tujapata? Wakaniambia tuko na court order. Nikawauliza kama mko na court order, mbona sisi tusiwe na court order? Nyinyi mmekaa na court order kama nani? Munisaidie hiyo court order. Wakaniambia tutakuchapa na tunaweza hata kukuua. Nikawaambia nataka kitambata mniue, nataka nijue haki, nyinyi na askari kutoka wapi? Wakaniambia niende nione Land Cruiser iko kwa barabara. Nikawaambia sababu chifu na chifu wa hapa wako wapi? Waliniambia wako kwa gari, wende waulize huko. Nikawaambia sitauliza hao juu siwaoni, nitauliza nyinyi ambao mnafufua baba. Tuko na polisi amekuja kwangu akatoa karatasi ingine hapo, na tena sikuona vizuri, akairudisha, akaniambia mimi na OCPD wa Bumala. Nikamwambia OCPD wa Bumala umetoa wapi? Akaniambia nimetumwa na mtu ambaye anaitwa Agostino Odipo, na huyo ni brother wa baba. Nikamwambia kama tuko na court order, mbona msituletee kama sisi familia tujue? Naomba serikali ya Kenya, sisi tungali watoto wadogo na sisi ni masikini. Naomba serikali ya Kenya, kama Matiang'i anatusikiza kwa hii Kenya, kama hawa askari wanaweza tumia kupewa pesa hongo na sisi hatupati haki, tunaomba haki na itendeke hata na watu walio chini.
Okay, okay, okay. Swali ni kidogo tu kwamba ni unaona kulingana na wewe, nimekusikia vizuri, unaweza kuwa na ufununu ambapo unaweza jua ni sababu gani marehemu amefufuliwa.
Sijajua, ndio nataka serikali itusaidie na koti kuu ya Milimani hata iingilie, ndio nipate haki, nijue babangu amefufuliwa.
Kama ni siku yako ya kwanza kwa hii channel, weka subscribe na uweke comment kama itakufurahisha. Weka subscribe, utakapo upload utapata ujumbe.
Kama ni siku yako ya kwanza kwa hii channel, weka subscribe na uweke comment kama itakufurahisha. Weka subscribe, utakapo upload utapata ujumbe.